Hata yanayoendelea. Sikwambii watu kila kitu haramu. Hii inaulika mulika hapa, watu wanaijadili. Sheikh, wewe unaishi katika maisha karne sio yako. Wa man asha fi ghairi hinihi mata kaiban, mtu akiishi zama sio zake atakufa kibudu. TV haramu, kila kitu haramu, kwenda bichi haramu. Tatizo sio kwenda bichi, unakwendaje? Si unaeleweka? Kwenda bichi haiwezi kuwa haramu, shekhe. Anasema Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, huyu ni qari Mustafa sallallahu alaihi wasallam, msomi wa Qur'ani wa Bwana Mtume, anasema rawiqu anfusakum sa'atan ba'da sa'a fa innal quluba tamallu fa idha mallat kallat, ziburudisheni nafsi zenu muda na kaa muda, nafsi itakuwa ipate burudani. Hivi ukiwauliza madaktari hawa watakwambieni ile kukaa wakati wote unakufa mapema, unazeeka mapema. Lazima mwili utakiwa uchangamke, akili changamke na moyo nao. Wewe unakaa msikitini tu wakati wote, wewe msafu. Kukicha uko msikitini na tasbihi yako. Kama mzee sawa, unakuja kuteleza teleza wazee wangu hawa, kwa sababu tena ndio magharibi ya roho. Teleza teleza. Lakini kuna wakati akili inahitaji kuona mambo mengine. Una refresh sasa, unaambiwa mnatakiwa mu refresh muda baada ya muda. Unakaa kidogo, unasoma Qur'ani, unahifadhi, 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 kuna wakati kidogo unatulia. No? Unaangalia mayai kidogo, unaacha. Unarudi tena kwenye line. Anasema sahaba huyu, kwa nini tunawaambia hivi mrefresh? Fa innal quluba tamallu. Hizi nyoyo nazo hufika wakati zikasinyaa, zinanyong'onyea, zinachoka. Nyoyo zikinyong'onyea tena zikichoka, kalat, zinasinyaa kabisa. Kwa utakao pap, moyo unarudi katika laini yake. Unakaa, unaongea ongea kidogo, unatwali twali kidogo, unageuka, mama watoto yupo, unapiga busu kidogo, unachekeshana, unarudi tena kwenye kutwali. Sasa wewe una tamke wastazi gani? Nani ambaye network ikishuka anarudisha mnara katika network? Nani sasa? Lazima apatikane mtu. Mzee shehe, kazi unafanya kweli, asante mume wangu mwa. Unakaa sawa sawa, asante, unarudisha kitabu vizuri, unatwalia. Unaweza ukaona kama sio dini kwa sababu ya kutosoma vizuri. Ndio maana unasoma katika taarikhi unaambiwa Mtume alikuwa anacheza na wake zake wakati mwingine. Tena ile michezo tuseme taratibu, waliokuwa mbali wasisikie mpaka chooni wakati kwenye kuoga, wanamwagiana kwenye beseni. Ah bwana, utamu yangu sasa hivi mtie mimi, basi mwagiana, wanacheza. Soma katika hadithi, katika Umdatul Ahkam hadithi zimekuja, faidi katika Taisirul Allam, vitabu vya sheria hivyo, hadithi sahihi haina mushkili katika Bukhari na Muslim. Tusitegemee ile mpaka zaishe we jamaa, hii yenyewe inajitosha. Naeleweka jamani? Huu ndio Uislamu. Uislamu usiposomwa vizuri, usiposomeshwa vizuri, ndio haya majanga tunayaona leo. Imefika wakati maimamu wanafundisha kuswali na kufunga tu na kuhiji, hawawaamshi waumini umuhimu wa kutafuta pesa. Uislamu hauwezi kuishia kwenye kuswali tu, na hela pia.